Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Uko kwa sababu Mungu ametaka uwe. So please, mkiwa niangalie simuongi, take yourself serious.
Chukua madini haya.
Please.
I will. I promise you that.
Please.
I will.
Take yourself serious and kwenye industry zote tunazoishi na kuchamba nisamehe.
Thank you. Ya, haina shida. Napokea vichambo. Hadi
So Leonard inawezekana watu karibu yake na wewe kwenye hali ya kujichukulia ni mdogo, but Leonard is the biggest on the comedian industry right now. I say what I say. Mi silali, kuna muda sikumwangalia. Eka twin twin. Yaani sema silali. Lazima niangalie kuna mmoja alinichapa hiyo mtu kafa, afu mimi ndo mambo yangu. Kumbe hajafa ataka pombe. Ah, nakupenda sana Leonard. Simfichie mtu pombe yake atupwi.
kweli.
So like the contents are real. Huh? Sometimes you can receive what you see, but you didn't see the message people deliver to you. So he know how to deliver message. Yani naomba wajifunze kwake.
Leonardo
Oh my God, I'm so English. Like watu wengi wanafanya comedian, wanakitoa wanachotaka nyinyi mkione, ila huyu anakupa ambacho wewe utegemee utakiona. Sio hivyo tu, anakupa ambacho utegemee ndio kimeishia hapo. Kwa sababu mimi nilipoona clip yake ya mwisho, that was my last clip. Kwa hiyo nimeangalia Libya, nimeangalia nchi za Kiarabu, naongea habibi habibi, ila alinichanganya mdogo wangu.
Ah.
Kwanza sijaona pombe mwezi.
Wameambiwa azime muda
Sio, nielewa. Hatuzimi sisi sasa baby. Watu wa mama we connection line we zima tu baba.
huko, wameambiwa azime.
Zima. Zima na mishumaa nyie zimeni.
Leonardo, unaona comedy hapa ndani yake.
Subiri comedy.
Nyingi.
Zima wewe unataka zima sasa.
Ah, wasizime, wasizime. Wasizime.
Leonard kasema msizime.
Eh.
Eti.
Gigy, ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kufika hapa, na je, ulitegemea kwamba Leonardo leo atachukua tuzo kubwa kama hiyo?
Katika wasanii naomba nikwambie, unapokuwa mtu anahangaika kumtaja kutajia character. That's what Ronald. Ronald atumie jina lake la passport, shida inakuja hapo.
Ndio hiyo eh?
Mimi mwenyewe naitwa Zawadi Gift sijui nani huko, lakini Gigy Money. So Leonard kama anaweza kupata jina likamfanya mtu akaliclaim haraka, which is it can be bad to his brand, like ashakuwa na Leonard, kama Leonard kubali kupata tuzo, enda nalo.
Eh. Hili naenda nalo hili. Kama lina baraka kama hivi.
Jina lako liko very Michael Jackson.
Uliambiana mvae hivi leo.
I feel very Kingwendu baby.
Gigi,
Yeah?
Kingwendu tena.
uliambiana mvae hivi. Mbona sijaelewa?
Yeah.
Maana chini kuna black.
No, nimetoka kwenye birthday ya dadake Lugumi, ilikuwa ni white. Na naenda kwenye party ya Dina Lugumi.
Lugumi family.
Ila kwa sababu huyu ananyota kitaiza ngambia kwa Lugumi mdoto ndio akafanya nyeupe.
Yeah.
You know kwa Lugumi maisha. Yaani unaweza ukamchekesha Lugumi peke yake kulipo hela cheka tu.
Kuisha kivipi?
Yaani kuisha kikalia.
Ah. Line hizo tutaongea vizuri.
Yes, mimi nina SIM card so line.
Uliwaambia nitaisha nikaogopa.
Huwezi kuisha umepokea tuzo ambayo hata mwenzio nanga niko najua ya kwako kachukua yeye. Nimempata kwenye interview na utaiona na kwako utaiona. So I'm pure heart.
Thank you.
Mimi kucheka ngumu wewe nadi wewe. Mimi nitekenye mbavu, nitekenye makwapa, nitekenye kama nalaiwa mchezo. Niona nichekesha, so proud of you.
Thank you very much.
Ni neno gani ambalo mlichukua kutoka kwa Gigy tangia aanze kuongelea?
Kiukweli Gigy ni brand kubwa sana.
I love him by the way.
Brand kubwa sana. Ukiona mtu mwenye jina watu ana kuongelea hivi kama hivi ni love kubwa sana na I appreciate kutoka moyoni. Kwa hiyo nashukuru sana.
By the way,
Na urafiki wako wewe na Gigy unasababishwa na nini haswa?
Comedy.
Ana comedy ndani.
ndio maana nachekesha nikimweka suti na nachekesha.
Ana comedy ndani.
Ndio. Anayo.
Mke wake yuko pale ana wigi kama kibobu hivi ila kale kawimbi.
Kwa hiyo Leonardo, tutegemee comedy ya Gigy na Leonardo.
Yes.
Absolutely.
Absolutely, because we have already, by the way. One, don't tell them.
Yeah. Tusiwape siri.
Kwa sababu I didn't expect Leonardo atapata tuzo, nimeshtuka sana. Nifanya kazi na mtu ambaye he's big than me already now. Kaka utanikopesha ile kodi basi.
Haina shida.
So
Wakati unaitwa, hisia zako zilikuwa zikoje wakati unaambiwa sasa wewe ndio unaenda kuchukua
Yeah.
by the way, mimi nitawapa hisia zangu.
tuzo kubwa?
Mimi na Elizabeth Michael tulipiga kelele, tumelia, tumepinga kwa ajili ya Leonard. Naomba Leonard ijue. Eliza amepitia misukosuko mingi sana ya watu wamejaribu kumuonyesha hawezi. So kama Eliza ameweza, who's the Leonard? God is the biggest.
Absolutely.
Mimi sijawahi kuhisi namshabikia Leonard kama Elizabeth Michael. Lulu mnamjua. Ila leo Leonard unajua umetuunganisha mimi na Eliza kwa marafiki and you are best friends. So your talent is very big.
Mungu ni mkubwa.
Keep what you're doing, don't change.
Kuna mtu ambaye hii kaka hii sijui usiongeze dogo, punguza be you.
Thank you.
Mimi ninavyoongea na wewe nina speaker kama jizo kwa ajili ya kakaangu. So love your work.
Thank you.
Comedian ni kitu kikubwa. Mimi naongea na Rugumi na Saidi kwa ajili ya Joti. Clip nilifanyaga mwaka 2015. Gigi my baby. Mekende Gigi mahani. So nimekuja pia kaniruhusu na yuko nje kakaangu Rugumi anasubiri niondoke tuende kula party bata.
Ah.
The first billion in Tanzania. Na anajua uwepo wako, anajua yani guys, line sio sim card, okay?
Line.
Una usajili hapa.
Okay, Gigi, ni kitu gani ambacho labda umekinoti kwa Mheshimiwa Rais?
Kama mngemruhusu sajili mtarajiwa angeslip mmalizane, mimi naondoka.
Yeah.
Interview yake nimeingilia.
Thank you. Asante, nashukuru sana. Ubarikiwe.
Leonardo, sema chochote sasa kwenye usiku huu ambao wewe binafsi umekuwa ni usiku mzuri na kibunda unacho.
Ndio. Yeah, bunda nalo. Ni bahati kubwa, baraka kubwa kushinda tuzo ile kubwa. Kwamba tuzo zipo nyingi ila sasa ile ya wote sasa ndio nimechukua mimi. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru wadau wote walionipigia kura, walinipa moyo kwamba utachukua na mimi ndo nazidisha vitu zaidi. Kwa hiyo tupo pamoja na naahidi mengi zaidi makubwa ya.
Neno lako kwenye tuzo hizi ambazo ameshiriki Mheshimiwa Rais kama mgeni rasmi, kwa upande wako zimeongeza thamani kiasi gani uwepo wa Mheshimiwa Rais mpaka unakabidhiwa tuzo?
Ndio. Zimeongeza uwepo wake umeongeza thamani ya sio tu tuzo mpaka tasnia ya comedy kiujumla. Kwamba inatambulika na rais na alikuwepo, amecheka, ameenjoy na tuzo ametoa. Kwa hiyo tayari kama comedy ilikuwa inaonekana kazi fulani ya vijana wamekosa ajira, sasa hivi sio hivyo tena. Yeah.
Vile ulipokuwa unaanza na kile ambacho ulikitengeneza kwa muda mrefu, unadhani thamani yake ndio imepatikana leo?
Okay, kwa wengi wamenifahamu kwenye Cheka Tu Comedy Search ile ya milioni 10 ile iliyopoteaga, lakini hii ime escalate zaidi. Thamani ya hii ni kubwa zaidi, lakini mwanzo wake ndio ulikuwa huko kwenye milioni 10, kwenye shows Cheka Tu, mnapambana, mnasafiri. Kwa hiyo ni vitu vingi vimesindikwa mpaka imekuja tuzo ya leo.
Pamoja na kuchukua hiyo tuzo kubwa, kama unapata nafasi ya kukaa na management ambayo imeandaa tuzo hizi, unatamani kuwaambia vitu gani vitatu vya muhimu ili kuifanya tuzo hizi ziwe kubwa na imara, kwa maana ya kudumu kila mwaka zikawa zinatokezea, kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuambia watu kwamba waendelee kufanya na kufanya?
Tayari tuzo hizi ni kubwa sana. Tuzo ni kubwa. Kwa hiyo cha kufanya hapo, kama kuna vipengele labda vijaguswa waongezee, kama maokoto waongeze, kama ziwe bora zaidi, yani waangalie wenyewe wanavyotathmini, waone kuna kitu gani kimezingua waongezee, ila mimi naona ni perfect, hasa kama mshindi wa milioni 30.
Asante. Asante.
Nashukuru sana.
Leonardo, sorry.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.